إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الناس عباد الله، ndugu zangu maashara muslimin, kwa hakika Qur'ani na Sunna zimewanasihi wanadamu wote kwa ujumla na kuwakumbusha kuhusiana na siku ya Kiyama na macheleo ya adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile Qur'ani na Sunna haikuacha kuwazungumza Waislamu kwa ujumla, hususan watu wa kheri, wakiwemo mashehe na wanafunzi, na wakiwemo watu wa kheri ambao ni watu wenye mali wenye kuisaidia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wenye kuisaidia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa elimu zao, wakiwemo mashehe na wanafunzi na al-qurra, wasomi wa Qur'an, kadhalika matajiri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa neema ya mali, wakawa pia na wao wana mchango mkubwa kusaidia Uislamu kwenda mbele. Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhalika mtume wake sallallahu alayhi wasallama anawakumbusha kuhusiana na siku ya Kiyama na kuwa na hofu kuhusiana na kudhihiri siku hiyo matendo yatakapowekwa wazi yakadhihiri au wakapata malipo kinyume na vile walivyokuwa wakitarajia. Qala azza wa jalla, Allah Subhanahu wa Ta'ala akielezea hali ya makufar baada ya kupata siku ya Kiyama tofauti na walichokuwa wakitarajia, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walau tara idh wuqifu 'ala an-nar وقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. Na watasema makufar baada ya kuona hali ni hiyo, walioyapata ni tofauti na matarajio yao, watasema watakaposimamishwa kwenye moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, laiti tungerudishwa duniani na tusikadhibishe aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawa katika Waislamu, tukawa katika waumini. Bal bada lahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu lima nuhu anhu wa innahum lakadhibun. Asema Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali siku hiyo yatakuwa yamedhihiri yale ambayo walikuwa wakiyaficha.
Yatakuwa yamedhihiri yale ambayo walikuwa wakiyaficha. Na hapo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuyadhihirisha yale ambayo walikuwa wakiyaficha, watatamani warudishwe, na kama laiti wangerudishwa basi wangerudi katika yale yale ambayo walikuwa wakiyafanya zamani, kwa sababu wao ni waongo, wa innahum lakadhibun. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawa anaelezea akhbari za siku ya kiyama kuhusiana na makufar watakapopata malipo yao ni tofauti na matarajio yao. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walau tara idh wuqifu ala rabbihim faqala alaysa hadha bilhaq qalu bala wa rabbina qala fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun. Na laitu wakawaona watakaposimamisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Mola wao, wakao Allah subhanahu wa ta'ala akawa anawauliza, haya si ya kweli, sio ya haki tuliokuwa tukiyasema huko duniani? Wakasema bala, wakaapa ni kweli ewe Mola wetu. Allah subhanahu wa ta'ala atawaonyesha adhabu, adhabu iliyokuwa kali. Kisha Allah akasema qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llahi, hakika wamepata hasara waliokadhibisha kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala Mola wao. Hata idha ja'atuhum as-sa'atu baghtah, mpaka ikawijia wao kiyama ghafla, aliyokuwa wamejisahau. Wa hum yahmiluna qalu ya hasratana ala ma farratna fiha, wakawa wanasema ewe hasara yetu kutokana na yale ambayo tumeacha kuyafanya tukawa wavivu, tukaacha kuyakubali. Allah subhanahu wa ta'ala anawalipa makufar tofauti na vile ambavyo walikuwa wakitarajia. Wataanza kujuta wakisema ya hasratana ala ma farratna fiha. Allah asema wa hum yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim ala saa ma yazirun, na wao watakuwa wanabeba mizigo ya madhambi kwenye migongo yao, na ni mabaya watakuwa wakiyabeba. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika akhbari hizi zinamgusa pia Muislamu itakapofika siku ya kiyama, ya kuwa achelee akapata hisabu yake na malipo yake ni tofauti na vile alivyokuwa akitarajia. Sawa sawa, awe ni shekhe, awe ni mwanafunzi, awe ni tajiri, awe ni mtu wa kawaida, awe na hofu siku ya kiyama kupata malipo yake ni tofauti na vile alivyokuwa akitarajia. Wallahu almusta'an. Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kuhusiana na madhalim watakapopata ujira wao ni tofauti na matarajio yao. Walau anna lilladhina zalamu ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma laftadaw bihi min su'il adhabi yawm al-qiyamah wa bada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Na laitu ukawaona madhalim siku hiyo wakitamani laitu wangekuwa na umiliki katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa vilivyomo, ili wakatoa fidia kwa ajili ya adhabu watakayoiona siku ya kiyama, lakini atakuwa tayari yamedhihiri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yatadhihiri yale ambayo hawakuyatarajia. Wabada lahum sayiatu ma kasabu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, yatadhihiri mabaya walioyafanya katika maisha haya ya dunia. Madhalim yatadhihiri mabaya walioyatenda katika maisha haya ya dunia, na yatawazunguka wao hayo hayo mabaya walioyafanya kwa sababu ya kucheza shere aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hizi ayat yatakikana kila mmoja ataamal, azingatie. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea, wa yawma nusayiru aljibal wa tara al-ardha barizatan wahsharnahum falam nughadir minhum ahada wa'uridhu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra bal za'amtum an lan naj'ala lakum maw'ida. Siku ya kiyama itadhihiri ardhi kwa uwazi kabisa, na Allah asema itakapoendesha majabali na ikadhihiri ardhi kwa uwazi wake, basi hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hatutomwacha yoyote, tutawafufua watu wote, binadamu wote, wala hatutombakisha yoyote. Wa wudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitab La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitawekwa kitabu, daftari za amali za waja. Utawaona waovu wale ambao wakifanya ufisadi katika dunia hii, katika maisha haya ya dunia, mushfiqin, wana hofu kubwa kuhusiana na yale ambayo yamo ndani ya madaftari haya, kwa sababu wamepata tofauti na matarajio yao. Mushfiqina mimma fihi, wakawa wanasema ya wailatana ma li hadha alkitab, ewe laiti yetu sisi, ni kitabu gani hiki ambacho hakiachi dogo wala kubwa isipokuwa kimehifadhi. Wawajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada, na watapata yale walioyafanya yako hadhir, na wala Allah mola wako hatamdhulumu yoyote yule. Aqulu ma sami'tum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ayuha an-nasu ibadallah, amepokea al-Imam Ibn Majah katika sunani yake kutoka kwa Thawbana radhiyallahu ta'ala anhu, wal hadithu hasanahu al-Sheikh al-Albani fi sahiha. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, la a'lamanna aqwaman min ummati yatuna yawm al-qiyamati bihasanati amthal jibali tihamata bayda. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, nitawafahamu watu siku ya kiyama watakuja wamebeba amali nyingi mfano wa jabali za Tihama kwa weupe wake na ubora wake. Fayaj'aluha Allahu haba'an manthura, na Allah subhanahu wa ta'ala atazifanya amali hizi ni vumbi lenye kupeperuka. Qala Thawban radhiyallahu anhu, anasema Thawban, ya Rasul Allah sifhum lana, ewe mtume wa Allah, tuelezee hawa watu ni kina nani. Julluhum lana alla nakuna minhum wa nahnu la na'lam, tuelezee ni kina nani tusije tukawa katika wao hali ya kuwa hatufahamu. Thauban anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hali itadhihiri siku ya kiyama tofauti na matarajio ya binadamu. Baada ya swali la Thauban, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ama innahum minkum, na katika baadhi ya riwayat Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Thauban, ama innahum min ikhwanikum wa min jildatikum wa ya'khudhuna min al-layli kama ta'khudhun walakinnahum aqwamun idha khalu bimaharimi llahi intahakuha. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni katika nyinyi na wanatokana na nyinyi wenyewe, lakini wao ni watu wakikaa faragha na mambo ya haram huyavamia na kuyafanya ile mambo ya haram. Wakiwa faragha na watu basi huyafanya yale ambayo ni ya haram, sawa sawa baina yao na binadamu au kwa dini zao au kwa macho yao kuangalia mambo ya haram. Allah subhanahu wa ta'ala atayafanya matendo yao yakawa ni kama vumbi lenye kupeperuka. Sasa hebu angalia ndugu yangu Muislamu, wewe wajitahidi leo kufanya amali, watenda matendo, wasali sala tano, wafunga saumu Ramadhan, bali wengine wamefanya haji, ibada ya haji al-akbar. Kisha siku hiyo ya kiyama mtu yafika matendo yake yote yamekuwa ni mfano wa vumbi. Nasallallahu al-afia. Kadhalika ametaja Imam Muslim rahimahullah hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Abu Hurairah, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna awwala an-nasi yuqda bihim yawm al-qiyamah, hakika katika watu wa mwanzo watahukumiwa siku ya kiyama. Na katika riwaya thalathatun tusa'aru bihim, watu wa mwanzo kabisa utakaowasha moto kwa ajili yao siku ya kiyama, rajulun ustushhida fi sabilillah, ni mtu ambaye amepigana akafa ni shahidi. Fautiya bihi fa'arafahu ni'ma, Allah subhanahu wa ta'ala atamsogeza kisha atamwarifisha neema zake alizompa duniani. Fa'arafaha, atazifahamu neema zake. Fayaqulu Allah madha amilta fiha, Allah atamuuliza umefanyia kazi gani neema hizi? Qala ya rabbi qataltu fik hatta istushhid, ewe Allah nilipigana kwa ajili yako mpaka nimeuawa shahidan fi sabilillah, nikafa shahidi. Fayaqulu kadhabt, Allah atasema umesema uongo, walakinaka qatalta liyuqala jariun, lakini wewe ulipigana ili uitwe kuwa wewe ni shujaa. Wakad qil, na palisemwa mtu anapambana ili watu wamsifu kwa yeye ni shujaa, na kweli palisema kwa fulani ni shujaa. Thumma ukhidha bihi fasuhiba ala wajhihi faulqiya fi an-nar au hatta ulqiya fi an-nar, kisha atachukuliwa mtu yule ataburuzwa kwa uso wake mpaka atarushiwa kwenye moto wa Jahannam. Nasallallahu alafia. Na mtu wa pili, rajulun taallama alilma wa 'allama, ni mtu aliyesoma ilmu akawa anaifundisha elimu, wa qaraa alqur'ana, na aliyesoma Qur'ani, wa qaraa alqur'ana, akaisoma Qur'ani kwa uzuri kabisa. Fautiya bihi fa'arafahu ni'mahu fa'arafaha, ataletwa pia na yeye ataarifisha neema za Allah subhanahu wa ta'ala, atazifahamu neema zile. Fayuqalu lahu madha amilta fiha, ataulizwa ulifanyia kazi gani neema hizi. Qala ya rabbi, atasema ewe Mola wangu, taallamtu fika wa 'allamtu, nilisoma kwa ajili yako nikafundisha kwa ajili yako. Yeye anasema alisoma kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala na akafundisha kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qara'tu fika alquran, na yule msomi wa Qur'ani sawa sawa kwenye Ramadhani tarawih, akisoma kwa ajili ya kufurahisha watu, atamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, na nimesoma Qur'ani kwa ajili yako ewe Allah subhanahu wa ta'ala. Qala kadhabt, Allah atasema umesema uongo. Walakinaka ta'allamta al-ilma wa 'allamtahu, lakini wewe ulisoma ilmu ukawa una juhudi ya kuwafundisha watu, kufanya dawa, kutoa mauidha, na ukaisoma Qur'an, wa qara'ta al-Qur'ana liyuqala annaka alim wa annaka qari, ili pasemwe kuwa fulani ni alim, fulani ana ilmu. Na yule mwenye kusoma Qur'ani ajitahidi kusoma Qur'ani ili pasemwe kuwa yeye ni msomi wa Qur'ani, anafahamu kusoma Qur'ani. Waqad qil, Allah atasema na palisema kwa ukweli duniani kwa fulani ni alim, fulani ana ilmu, fulani ni msomi wa kisawasawa wa Qur'an. Fa ukhidha bihi, lakini ma'al asaf atachukuliwa yule mtu, fasuhiba bihi ala wajhihi hata ulqiya fi an-nar, atachukuliwa ataburuzwa kwa uso wake mpaka atarusha kwenye moto wa Jahannam. Wa rajulun a'tahu Allahu malan, wa rajulun a'tahu Allahu malan wa wasa'a alayhi, na mtu wa tatu ni yule ambaye Allah amempa mali nyingi, Allah amempa wasaa wa mali nyingi, kullam min almal, Allah amempa mali nyingi za aina mbalimbali, akawa anatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, akihudumia dini ya Allah, akiwapa wale wanaofanya dawa, akijenga misikiti na mambo mengine. Kisha utiya bihi fa'arafahu ni'ma fa'arafaha, na ataletwa na yeye ataulizwa kuhusiana na neema za Allah na akaarifishwa akazifahamu. Kisha ataulizwa madha amilta fiha, umezifanyia kazi neema za Allah katika mali alizokupa na riziki alizokupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Atasema ya Allah, atamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ma taraktu min sabilin, ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fihi illa anfaqtu fihi lak. Ewe Allah, sijaacha katika njia yako wewe unayependa itolewe kwa ajili yake, lakini mimi nilikuwemo nikitoa kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala. Qala kadhabt, Allah atasema umesema uongo. Walakinna amilta dhalik, wewe uliyefanya haya liyuqala jawadun, ili pasema wewe ni mtu mkarimu, ni mtu mwenye kutoa. Faqad qil, na palisema ulisifiwa kwa maneno hayo. Faukhidha bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar, atachukuliwa huyo mtu na ataburuzwa na yeye kadhalika kwa uso wake mpaka atarushiwa katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa wale Waislamu na wale ambao wanaitumikia dini hii, wakiwemo maulama, wakiwemo mashehe, wakiwemo wanafunzi, wakiwemo watu wa kheri, matajiri ambao wanaisukuma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima kutakasa nia zao, kwa sababu siku ya kiyama itakapodhihiri kuwa amali ulizozifanya na malipo yako yakadhihiri tofauti na matarajio yako, itakuwa ni adhabu kubwa sana siku ya kiyama, na majuto yatakuwa ni makubwa mno siku ya kiyama. Kadhalika wale ambao ni makufara, ni juu yao kufanya haraka kuingia katika Uislamu, kwa sababu matarajio yao ni kupata ya kheri siku ya kiyama.
Lakini pale atakapodhihiri mabaya, watakapolipwa mabaya na adhabu siku ya kiyama, watatamani warudishwe kisha wafanye yale ambayo walikuwa wakiambiwa, lakini itakuwa tayari fata alawanu, wakati ushapita. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao wanasikia mazuri na wanayafuata. Walhamdulillahi rabbil alamin.